Ebana, fahamu kuwa mwigizaji kutokea kwenye industry ya Bongo Movie, mwigizaji Elizabeth Michael maarufu kama Lulu ametudokeza ujio wa filamu yake mpya kupitia ukurasa wake wa Instagram leo Mei Mosi mwaka wa 2019, ikiwa ni kazi yake ya kwanza kuiweka wazi tokea amalize kutumikia adhabu yake ya kifungo cha nje ambayo aliikamilisha Novemba 12 mwaka jana wa 2018. Elizabeth Michael ameonekana kumiss kile ambacho alikuwa akikifanya, yani uigizaji, na kuandika kwenye caption kuwa "I missed this", yani nakimisi hiki. Pia amesisitiza kuwa filamu hiyo itatoka hivi karibuni, ikiwa bado hajaweka wazi jina la filamu hiyo itaitwaje. Cheki kipande cha trailer ambacho amekipost kupitia ukurasa wake wa Instagram.
Kamwe hautakuwa faraja katika maisha yangu wala katika familia yangu.
Haujawahi kuona thamani ya mwanamke yoyote kwenye jamii, na ndio maana hata huwezi kuiona thamani yangu.
Kwa hichi ambacho amekipost Elizabeth Michael, unaweza ku drop comment yako hapo chini kuhusiana na hichi, lakini kwenye Facebook, Instagram na Snapchat jina ni moja tu la Millard Ayo. This is AYO TV Entertainment and of course my name is Bina Kasembo.
Vodacom ikishirikiana na TPB Bank wamewaletea M-Koba. M-Koba ni huduma mpya ya kuchanga kidijitali inayoleta usalama wa fedha za wanakikundi, uwazi na urahisi wa kuchanga kutoka popote. Kujiunga na kusajili kikundi na M-Koba ni rahisi. Piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli, chagua namba 6, huduma za kifedha. Halafu chagua namba 3, M-Koba. Chagua 1, sajili kikundi. Kusajili kikundi cha familia na marafiki, chagua namba 1. Kusajili vikoba au VSLA na kadhalika, unachagua namba 2. Kisha ingiza jina la kikundi. Ingiza kiasi cha kuanzia kwenye akaunti ambacho ni angalau shilingi 1000. Chagua 1 kuthibitisha. Weka namba ya siri. Utapokea ujumbe mfupi wa SMS pale usajili wa kikundi utakapokamilika, na utaweza kuongeza wanachama na kufurahia huduma hii. Kumbuka, kila kikundi kinatakiwa kuwa na wanachama angalau 5 na viongozi angalau 3 ambao ni mwenyekiti, katibu na mweka hazina. Jiunge na M-Koba leo ufanikishe malengo ya kikundi chako kiganjani.